Bwana Konde kama Konde. Leo nilivyoangalia video ile, Konde kafanya vizuri sana kwa kweli. Kuna ubunifu mkubwa, kajiachia kwenye video, quality, yani the way alivyojipanga nimependa kiukweli. Mimi timu Wasafi, lakini Konde Boy kajitahidi sana, kafanya vizuri. Tumpongeze kwa hilo kwa kweli. Ndio ndugu mtangazaji.
Yes. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kumekuwa na ishu nyingi sana zinaendelea katika mitandao ya kijamii leo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mwamba Harmonize. Tunagundua ameachia video yake kali kabisa ambayo wengi wamempongeza katika ubunifu, lakini imekuwa na maneno mengi sana kutokana na showbiz ama trend ambayo aliitengeneza, huku wengine wakiamini kwamba ni kiki aliyokuwa ameiweka. Sasa tunapita mtaani kama kawaida. Huyu mwamba bwana kanipa story nyingi sana behind the mic, behind the camera. Sasa natamani umsikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Jambo la msingi uniambie kwenye ulimwengu wa comment, je, kila anachokizungumza yuko sahihi au la? Na huwezi ukaniambia pasipo kumsikiliza. Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho. Hii ni Hatua TV. Nikukumbushe kwamba kuna habari njema kabisa kwa sasa. Tumeshafungua rasmi Facebook page yetu ya Hatua TV. Kwa unaweza ukapita Facebook uka like page yetu kwa jina la Hatua TV, lakini pia Instagram kwa jina la Hatua TV. Bwana brother, mambo vipi?
Poa poa.
Kwema.
Kwema.
Imekuwa ni siku mbili tatu hivi hatujaonana, harakati vipi lakini?
Fresh tupo. Kwema kabisa. Vipi wewe upambanaji?
Na Mungu mwema, maisha yanasonga. Kwa faida ya mtazamaji wangu, unaitwa nani? Unapatikana wapi?
Naitwa Christopher Richard Mremi. Napatikana Tabata, Chang'ombe. Hapa panaitwa Sundown, mtaa wa Amani katika kata ya Liwiti.
Okay. Sawa, bwana Christopher kutoka Liwiti, tuseme hivyo. Wewe ni moja kati ya watu ambao tunaamini wapo karibu sana na muziki wetu wa Bongo Flava. Ngoja kwa kuanza kabisa, maana nakumbuka moja interview tulioipiga bwana, wewe ulikuwa ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz. Tuzungumzie kidogo video ya Harmonize ambayo imetoka leo, ama tumgusie Harmonize kwa ujumla. Kwa sasa una kipi ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na Harmonize?
Bwana Konde kama Konde. Leo nilivyoangalia video ile, Konde kafanya vizuri sana kwa kweli. Kuna ubunifu mkubwa, kajiachia kwenye video, quality, yani the way alivyojipanga nimependa kiukweli. Mimi timu Wasafi, lakini Konde Boy kajitahidi sana, kafanya vizuri. Tumpongeze kwa hilo kwa kweli. Ndio ndugu mtangazaji.
Yes. Na kitu gani ambacho kime hii video?
Kilichonivutia zaidi kwenye video, wamecheza kama maisha halisi fulani hivi. Wamejiachia yeye na yule video vits. Nimependa sana wamejiachia kama couple fulani ambayo ipo kama ipo serious fulani kiasi ambacho inatupelekea tunashindwa kuamini kwamba Konde na yule mtoto hawaja date.
Yes, yeye mwenyewe amethibitisha kwamba wana design kama kumekuwa na maswali mengi sana kwamba je, kapona? Lakini anasema hajala mtoto kapona kabisa. Vipi kwa upande wako kwa namna ulivyoangalia video na maisha halisi yalivyo sasa?
Kiukweli ndugu mtangazaji, wao bwana, unajua siri ya kitu wanakijua wenyewe. Konde Boy huenda kweli hajala au hajagusa pale au kwa namna moja au nyingine wameshawahi kufanya kitu ambacho, kwa sababu nikijaribu kuangalia the way walivyojiachia, kama kweli ile couple ilikuwepo, kama kweli kuna kitu kinachoendelea kati ya Harmonize na yule video vits, kwa sababu nimeona pale anamgusagusa, anamshikashika sehemu ambazo sio kawaida, lakini nimependa kwa kweli, nimependa. Na asitudanganye bwana, yeye ni mwanaume bwana, lazima atakuwa amepita kiukweli, lazima kagusa kitu pale. Kujitetea kupo, hawezi kutuonyesha, hawezi kuonyesha jamii kwa ujumla wake kwamba amepita, lakini lisemwalo lipo, na kama alipo basi atapita pale.
Sawa sawa. Feza Kessy ni moja kati ya kina dada maarufu sana nchini Tanzania, japo ndio hivyo alikuwa kimya kidogo, kaishi maisha ya nchi tofauti tofauti, Nigeria na hapa. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Mwijaku kabla ya hii video kutoka, watu walikuwa wanahisi Harmonize na Feza Kessy wana date.
Akamwambia aliyemloga ndugu yetu kafaulu, maana anapenda mimama. Hii kauli unaionaje ukiangalia of course umri wa Feza Kessy na Harmonize anaweza kama ameachana kidogo, lakini akatoa reference kwa Kajala, lakini akatoa reference kwa Jacqueline Wolper kwamba Harmonize anapenda mimama. Ninyi kama team WCB kwenye hili mnasemaje?
Bwana, ni obvious kwamba Harmonize yupo kama kweli anapenda jimama jimama. Kwa sababu ukijaribu kuangalia demu ambaye huyo video vixen sasa hivi ana umri mkubwa, ana umri mkubwa, na kwa jinsi walivyo, mimi sijai kumuona Harmonize na mtoto mdogo kuanzia mahusiano yake na Wolper, akaja sasa hivi akaja kwa Kajala, sasa hivi namuona sasa kuna kitu fulani kuna ishara fulani wanatuonyesha hapo. Bwana Harmonize bwana, type zake ni zile. Yaani hiyo haitoki. Yani sina uhakika sana kwamba pale hajapita, na kama hajapita basi ana mpango wa kupita. Nadhani anaendeleza brand yake ya wamama.
Itaendeleza brand yake ya mama. Huoni kama anapita sehemu ambazo kaka yake, baba yake kimziki alishapita Diamond Platnumz, tumemuona naye walimsema sana Nazari.
Anapita mule mule. Harmonize si tumemtunza, tumemlea, tumemleta mjini, tumemfundisha maisha. Sio mimi, nazungumzia WCB. So lazima atapita kwenye reli zetu na pingwi na hatumkatazi. Ni safi, ana sababu zake za kudate na watu kama wale, labda apende watoto wadogo kwa sababu fulani fulani, huwezi kujua. So tunambariki tu, si hatuna baya na yeye, kafanya video nzuri, na kama kuna kingine kinachoendelea pale bwana, hatuwezi kuingilia sana maisha yake nafsi, inabidi tukubaliane naye tu. Ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Tukiama kidogo hapo hapo tuigusie Konde Gang kidogo. Najua nachopenda kwako ni kwamba sawa ni shabiki wa WCB, lakini unajua kutambua mziki mzuri uko wapi. Tumeona Konde Music World ni kama inasambaratika kabisa sasa hivi, imebaki watu wawili tu na Anjella rasmi ameaga kwamba ameondoka Konde Music Worldwide. Vipi akirudi Wasafi bado mna uhitaji na mtu kama Anjella au Zuchu anawatosha?
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani tulishawahi kulizungumzia hili swala kipindi kile ulivyokuja kwa interview ya kwanza ile, tulizungumzia na dalili za mawingu zilionekana kwamba Harmonize na Konde Gang inapotea. Tulikuwa wakati ule tulizungumzia Anjella, ilikuwa kuna conflict kidogo. Sasa hivi ndo kabisa kabisa ameamua kuaga kabisa moja kwa moja. Harmonize amebaki na Ibra peke yake. Tulijua hili na tuliliona kabla, baada ya kuwa tulijua Harmonize hatukumuelewa alivyokuwa na yumba yumba kwenye mambo yake, maisha binafsi, mapenzi yaliokuwa yanamsumbua, basi tulijua tu lazima litatokea hili. Na kuhusu Anjella kuja Wasafi, hapana, mimi kama mimi Anjella najua amekosa tu usimamizi mzuri, lakini kama nani CEO wa Wasafi ataona ana kila sababu za kumsaidia, ni sawa, tunabariki, anajua anafanya vizuri na tunaweza pia kama Mondi ataona inafaa aweze kunani pale na uongozi wa WCB, tunamkaribisha, si hatuna baya na yeye. Hatuna baya na yeye eti kisa alikuwa Konde Gang basi asije Wasafi, hapana. Tunafanya music na anayejua anapewa nafasi Wasafi ili aweze kuonyesha kipaji chake. Kwa hiyo kama anaweza kuja au kama uongozi ukiona anafaa, basi mimi kama shabiki sina sababu ya kukataa.
Unadhani ni wapi ambapo Harmonize amefeli zaidi kumanage ile kundi mpaka vijana wote wanaondoka? Unadhani ni sehemu gani zaidi ambayo ukipewa nafasi ya kumshauri ama music recording label yoyote ya Tanzania ambayo ukitoa nafasi ya kushauri unahisi unatakiwa kurekebisha zaidi ama kupafanyia kazi?
Kwa upande wangu mimi, napohisi Harmonize anafeli sehemu ndogo tu. Ni kwenye upande wa kupambana au kwenye upande wa nini niseme, nataka kutumia neno gani hapo, kwamba Harmonize yeye sijui niseme ameridhika, sijui niseme mwisho wa juhudi zake za upambanaji mwisho ni hapo au vipi? Sababu mbona CEO wetu anaweza, Mbona anaweza kusajili watu na wakiondoka wengine anaingiza wengine? Mbona anaweza kuwafanya mstari unaotakiwa? Ni namna tu juhudi ya mtu na kuwa kiongozi. Wanasema kuna uwezo wa kuwa kiongozi, kuna uwezo wa kuwaongoza watu. Platinum yeye ana uwezo huo. Anaweza kukaa kuwa meneji watu, anaweza kuwatuliza watu, anaweza kukaa na watu akawalisha sumu ya kupambana kiasi ambacho ukiwa naye lazima uamini mimi nikiwepo hapa nipo sehemu sahihi na nitatoboa. Kwa hiyo Konde kama yeye sijajua kama anaweza kuishi na watu kwa pamoja na akawa meneji na anaweza labda kuishi na wapenzi wake tu. Harmonize yeye kwa wapenzi sawa, lakini kumeneji kundi sijajua yeye na management yake wanashindwa wote kwa pamoja au kuna nini hapo, lakini Harmonize kama peke yake hawezi kwa kweli. Hawezi, na kama anaweza anatakiwa atuhakikishie kwamba anaweza kwa kusababisha watu waendelee kuwepo na wafike mbali, kwa sababu tuliona Chidi na nani walivyotoka Kings Music walivyoenda kwake, hakuna cha zaidi, hakuna kilichoongezeka zaidi. Tunasema afadhali Alikiba ambaye aliwainua, lakini hatujaona mwendelezo wao zaidi. Sasa inafika sehemu tunaamini Harmonize hawezi kuwaongoza watu, na so lebo nzuri ya mtu kwenda kujitumbukiza pale. Bado hajatuonyesha kuna kitu gani anaweza kufanya kwa mtu binafsi. Amefanya tu kwa Ibra na ndio yuko naye mpaka sasa, labda Ibra ndo ametokea kumuelewa, lakini wengine bado sana.
Kuna watu wengine wanasema wanatamani Jembe ni Jembe angepewa umanager kwamba ingie moja kwa moja, yeye ndo awe na maamuzi ya mwisho na si Harmonize, kwa sababu wanamlaumu kwamba ni mbishi ashauriki. Wewe unahisi Jembe ni Jembe anaweza kaitoa Konde Music Worldwide kuisogeza sehemu nyingine akiwa na mandate, yani akiwa na ile mamlaka ya moja kwa moja?
Jembe ni Jembe, kwa upande wangu mimi nahisi naye bado sana, kwa sababu anaonekana na maslahi yake binafsi. Jembe kama Jembe, kwa sababu tetesi za Harmonize kutoka Wasafi, watu walisema kwamba pia na yeye alishiriki katika ushauri kumshauri Harmonize atoke pale. Sasa kamshauri Harmonize atoke pale, vipi mwendelezo? Tunaona nini zaidi? Unaweza kufanya nini kwa Harmonize na wenzie au na gang yake kwa pamoja? Isije kwa wewe uko macho yako yote umeyatolea kwake. Harmonize tu, sio gang kama gang yote kwa pamoja. Isiwe wewe unaweka fedha nyingi kwa Harmonize peke yake. Basi weka kwa wengine pia wote ambao wapo Konde Gang. Kama umeamua kuimanage au kuisimamia Konde Gang, basi washauri wote, toa kiasi cha fedha kwa wote kwa ajili ya uwekezaji na vitu vingine kama hivyo. Harmonize yeye kwenye mambo ya ubishi na sijajua huwa wanaelewana vipi, hatujui ukweli halisi wa maisha yao. Gang ya Konde bado pamoja na Jembe wake bado.
Okay. Sawa sawa, ni mawazo ya moja kati ya mashabiki ambao kiuhalisia wako karibu na muziki, na tunaamini kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza vile nafsi yake inamsukuma, lakini pia hasa katika kipindi hiki ambacho muziki wetu unazidi kukua zaidi. Umesema Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kuishi na wapenzi wake, hiyo ni kitu ambacho anaweza kakiweza. Tumeona mwanadada Kajala bwana ameondoka. Ni mara ya pili hii wanatengana tena. Sasa kama anaweza kuishi na wapenzi wake, imekuwaje Kajala kaondoka tena boss kubwa?
Kwanza Harmonize kwanza anatakiwa ajue aina ya wanawake anaodate nao, wanachokifuata kwake nadhani ni fedha, na wameshamjua ni mwepesi sana wa kutoa fedha na magari na nini. Sasa sina uhakika sana kama yani anapendwa na wanawake ambao anaenda kwake kwao. Ndo maana hata Kajala kwenye interview ya kwanza nilikwambia Kajala yupo tu pale kwa maslahi, kwa sababu alimnunulia hichi kile na kile. Hata kama ni mwanamke gani hawezi kupinga, atajirudisha. Umebembeleza mtu, umemtoa kwenye bango, umefanya juhudi nyingi katika kumfanya mtu arudi, basi amerudi kuja kufurahisha na atachukua alichokuwa anakitaka, anaondoka tena. Sasa utatoka kwa huyu utahamia yule, kesho kutwa hata kwa huyu dada tutamuona tena ametoka, atahamia kwa mwingine. Yani yeye bado hataweza kuiongoza manage, yani hataweza kuimanage ile nani gang yake kwa kweli, kwa sababu yeye atakuwa kila siku anatongoza, anawekeza, anaachwa.
Anatongoza, anawekeza, anaachwa. Hivyo hivyo, yani kwamba kiasi kikubwa cha fedha kitaishia kwenye mambo ya mapenzi, alafu sicho ninachokitegemea kwa Harmonize. Sicho ninachokipenda mimi kwa Harmonize. Harmonize anajua kuimba, anajua kufanya kazi nzuri, anajua yani ni mbunifu, ni mbunifu sana. Namkubali, ni mpambanaji, lakini aachane na haya mambo ya mapenzi jamani. Harmonize wewe unafeli wapi? Yaani sijajua anafeli wapi ndugu yangu. Moyo bwana, mapenzi haya sisi wenyewe huko atuige. Mbona alikuwa mtu ameishi vijiweni, ameishi maskani, ameishi Mbagala. Anajua in and out kuhusu watoto wa kike. Ameishi na watoto wa kike hali ya chini, ameishi na watoto wa kike pasa hivi yuko level hiyo. Kaishi na wanawake mbalimbali. Anatakiwa ajue nini anafeli wapi kuhusu mahusiano. Ye kwa nini anakuwa na base sana kwenye mahusiano? Sidhani kama ndo hicho tulichomsababisha, tulichomwagiza si akakifate. Afanye muziki, atuletee kazi nzuri, washabiki pia wa Wasafi, kesho tutampenda, tutaona kabisa kwamba hakuna kama yeye, tutahamia upande wake. Aachane na mambo ya mapenzi, akituendekezea haya mapenzi kila siku, kiukweli tutamchoka. Tutamchoka na tunamfuatilia, asikate moyo, asivunjike moyo akaona kama si hatumfuatilii, tunamfuatilia sana na huenda na sisi pia ni mashabiki zake. Sema tunataka tuone kazi nzuri, hatutaki tuone tatizo. Kasoro zipo, lakini makosa yapo, lakini sasa yasizidi, yasipitilize. Leo umetoka kwa huyu, sasa hivi upo kwa dada ambaye tunamjua alikuwa anaenda mataifa mbalimbali. Anaenda Dubai, anaenda wapi, leo karudi kwako. Alichokuwa anakipata Dubai akikitafuta kwako, baba si amekufilisi.
Anyway, huyo ni Christopher anasema Harmonize tunampenda zaidi akirudi kwenye muziki na afanye muziki. Kama ni mapenzi ayaache kwa sababu hawezi akajua huyo alikotoka kuna nini. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Je, yuko sahihi kwa kiasi gani? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja. Na kukumbusha tena, Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, pia tuna Facebook page ya Hatua TV. Stay tuned, Hatua TV with you everywhere, everywhere.